Na Wanachadema na Watanzania tusikubali kupigwa kama kuku, tusikubali kupigwa kama kondoo, sio sawa, tusikubali. Tukipigwa shavu la kwanza, geuza la pili, lakini kabla hujapigwa ile shavu la pili, isikilize sauti ya Roho Mtakatifu inayokuambia polepole, yafuate hayo maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo polisi, tafadhali tueleweni na mtusome kwamba tunakuja kufuatilia kesi ya mwenyekiti wetu, hatuji kugombana na mtu. Tutakapokuwa tumekuwa wengi, basi mtupange, kaeni chini, tutakaa. Simameni hapa, tutasimama, lakini sio kuwapiga watu na marungu kama vikuku hivi. Msitufanyie hivyo tafadhali sana. Tuheshimiane hapa mjini. Tunafuatilia kesi ya mwenyekiti wetu, tutakuja, tutaketi kwa amani na tutaondoka zetu kwa amani. Kwa ninyi ndio msituchokoze, maana sisi hatuji kuchokoza mtu, tunafuatilia kesi hii. Watu wanasafiri kutoka mikoani, kutoka Singida, kutoka Mwanza, kutoka wapi, Mbeya, Bukoba, wamelipa nauli zao kufuatilia kesi ya mtu anayempenda, halafu mnakuja mnawapiga watu kama kuku namna ile. Hii sio sawa, sio sawa. Ninyi ndio mnaotuchokoza na ninyi ndio mnaoleta fujo. Lakini sisi tunapokuja tunakuja kwa utulivu, kwa amani kufuatilia. Kwa hivyo wanachama, kwa sababu walipoulizwa na majaji kwamba wameweka zuio, wamesema hawajazuia mtu yoyote. Kwa hiyo njooni, mtakapofika ukumbi ukijaa, hatutang'ang'ania kuingia ndani, tutakaa nje. Jeshi la polisi, ninyi mmefundishwa kumanage crowd, mtupange, tukae, tutakaa chini, tusimame, tutasimama. Alafu kesi kisha viongozi tutakuja, tutatoa briefing, then watu wataondoka kwa amani, au sio jamani?
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.